Wewe mtumishi wa Mungu unakimbia kazi ya Mungu. Ina maana Mungu na wachawi ni nani mkubwa?
Mtumishi, nimekutana na vitu ambavyo toka nianze utumishi wangu sijakutana navyo.
Mungu amekupa nguvu, usije ukawa kama Yobu, mtumishi wa Mungu. Ni mambo gani makubwa aliyokukuta mtumishi wa Mungu hadi unaongea hivyo?
Siku ya kwanza tuliyofika.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Eh?
Eh?
Nini tena? Mama! Hiki kizito ese. Hapa tushaonjwa. Majirani tushushe.
Sasa hivi waumini wako wametukimbia kabisa. Yaani huu ulaji huu sasa hivi wa mandazi usiku huu ni sawa sawa kumkosoa fundi aliyojenga ndani. Unajua hivi wale wapalizi wa miogo uliwapeleka kwa shambani?
Sijapata taarifa yoyote mpaka sasa hivi. Maana sijawasiliana nao.
Taarifa? Hata ukisema haujajua na wewe ndio nimekuachia maagizo na nilio ndio yani maagizo yote. Na kwa sikuelewi.
Ndoto za kutisha, ndoto za maajabu. Hakika hiki kijiji ni cha hatari sana. Alafu cha kushangaza, ndoto zinaniandama mimi za kutisha. Mara naota nipo msituni, mara naota nipo porini, mara naota nipo sijui kwenye moto, sielewi yani. Hakika kijiji sio kizuri. Yaani ndoto zinakuwa zinanijia mimi tu, tena zinaniandama za kutisha.
Kweli kabisa mume wangu. Tuombe.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, tuko mbele zako Mungu.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tukiadhimisha usiku nyumbani kwako, sifa na utukufu wa jina lako Tunaenda kukamata nguvu za shetani, tunaenda kuharibu vikao vya kichawi, tunateketeza kwa damu ya mwana-kondoo.
Ninakwenda kinyume na kila nguvu zote kwa jina la Yesu Kristo. Nakwenda kinyume na kila nguvu zote, ndoto chafu zote ninaziharibu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Shuka Bwana mahali hapa, tembea na sisi, utuguse, utulinde na ulinzi. Shusha malaika wa vita, malaika Mikaeli atulinde na kutudhibiti katika jina la Yesu Kristo wa amani.
Ninaalika uwepo wako, ninaalika nguvu zako, ninaalika uzima kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Na kamata kinywa cha malaika wa anga, na kamata kinywa cha malaika wa ardhi, na kamata
Tunajifunika kwa damu ya mwana kondoo, tunajifunika kwa damu ya Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
kinywa cha malaika wa bahari, nateketeza kwa jina la Yesu. Ulisema ya kwamba neno lako ni upanga, neno lako ni ngome, neno lako ni miamba, neno lako ni nyundo inayoponda magumu na mabaya, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, tukiomba na kukushukuru.
Ninakwenda kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja kila
Amen.
Amen.
Ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana, pole sana mtumishi wa Mungu,
Asanteni sana.
pole sana. Kupasa kufunzwa.
Mishi. Laiti ungekuwa wewe ndo mimi, yaliyonikuta mimi nahisi usingefika maeneo haya mpaka sasa hivi.
Ni kweli yanasikitisha sana, lakini seme kwamba ilikupasa uwe jasiri kama simba, kwa sababu imeandikwa Isaya 54 kuanzia mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, na kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Najua kuna silaha za wachawi, silaha za majini, silaha za mapepo. Ilikupasa uingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba pamoja na familia yako ili kulia mbele za Bwana, maana imeandikwa, hakika hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli. Nami nasema hapana uchawi wala uganga juu yako. Mungu wetu ni mkubwa, hashindwi na jambo lolote.
Hata mtumishi Paulo ukisoma maandiko katika Biblia ameandika akasema, nimewaandikia waraka huu vijana wenzangu, kwamba alijua kabisa vijana wanayo nguvu, si nguvu tu ya mwilini, hata rohoni. Alimaanisha mwilini na rohoni, kwamba mnazo nguvu za kumshinda adui. Umeona mtumishi wa Mungu, ukiwa na nguvu za rohoni, kwa nini Mungu alikutuma wewe kijana? Alijua unazo nguvu za kumshinda adui na nguvu za mwilini, kwamba unaweza ukatembea. Alimaanisha kwamba wazee hawana nguvu za kwenda mbali. Ndio maana Mungu akakutuma wewe ukali kijana ili ukaihubiri Injili, maana unazo nguvu, mtumishi wa Mungu.
Mchungaji,
Naam,
umeongea sawa, nimeyasikia, lakini kwa maamuzi ambayo niliyochukua mimi binafsi, mimi tena kuhusiana na masuala ya kanisa, basi
ndio. Kwa hiyo unamkimbia Mungu.
nina maisha yangu binafsi na familia yangu, sihitaji kupoteza maisha. Nimesema kazi ya Mungu, masuala ya kanisa, mimi basi nitoke nje.
Pole sana mtumishi wa Mungu Daniel, pole sana.
Hii hali imemwanza lini mama?
Mtumishi, tangu tulipoachana jana, hii hali ilimtokea ghafla tukiwa tuko njiani, ndipo hali ilimkuta.
Ndio.
Ndipo hali ilimkuta.
Tukiwa naye njiani.
Anaweza kuongea?
Anaweza. Japo Sio sana kutokana na hali yake.
sio sana. Pole sana mtumishi wa Mungu Danieli.
Ni kipi kimembana zaidi?
Kifua. Hizo ni nguvu za giza. Kile kijiji ulichoenda kule kuna nguvu za giza sana. Kutakuwa kuna kitu wamekupandia. Imeandikwa kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 13, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni lazima litang'olewa. Najua kuna pando umepandiwa leo, lazima hilo pando ling'oke kwa jina la Yesu, uwe huru kabisa. Naomba tumwombee mtumishi wa Mungu Danieli. Mama, msema hawezi kuongea. Maandiko yanasema ya kwamba mke utakaswa kupitia mme na mme utakaswa kupitia mke. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninatubu kwa ajili ya mume wangu, naomba umsamehe na umponye kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, imeandikwa kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni lazima litang'olewa, na imeandikwa zijaribuni kila roho nyingine zikitoka kwa Mungu. Wewe roho ya mauti ni lazima litang'olewa. Imeandikwa zijaribuni kila roho, maana nyingine hazitoki kwa Mungu. Ninaongea na wewe pando la kuzimu uliyekaa ndani ya mtumishi wa Mungu, na washa moto, kisha njia, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka wewe roho ya mauti uliyekaa ndani yake, toka kila uchawi, kila uganga, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Napitisha moto wa Mungu na damu ya Yesu, ng'oka, achia, pisha mauti kwa jina la Yesu. Malaika ng'oa, ng'oa mapando yote ndani ya Mungu katika jina la Yesu. Danieli hatakufa bali ataishi kwa jina la Yesu. Tuikachia katika jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu.
Amka, hautakufa bali utaishi katika jina la Yesu. Danieli, amka, njoo kwa jina la Yesu. Njoo nafsi yako iliyoshikiliwa popote, njoo kwa jina la Yesu. Hautakufa bali utaishi, uyashuhudie matendo makuu ya Mungu kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu. Pole sana mtumishi wa Mungu, pole sana. Naomba uketi tuongee. Pole sana. Nini mke wangu? Kabla ya kuongea, naomba twende tukamsifu Mungu mara moja.
Unaweza, unaweza Yesu.
Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza.
Baba mchungaji.
Naam, naam.
Karibu sana katika kijiji chetu cha Tandula.
Asante sana.
Na hii ndiyo nyumba ambayo umbe utakoanza nani makazi yako hapa.
Asante.
Tunakushukuru kwa ujio wako.
Amen.
Kuja kuendeleza neno la Bwana.
Asante sana.
Karibu sana baba.
Asante sana baba. Asante sana.
Mama, karibu sana kwenye kijiji chetu cha Tandula. Hapa ndipo mahali mtakapoishi kwenye hii nyumba, ndio makazi yenu mapya. Karibu sana mama.
Asante, asante sana.
Tunashukuru.
Nashukuru sana.
Asante.
Twendeni.
Okile Sakamwe Okile Sakamwe.
Nimewaita hapa katika siku ambayo na hasira, basi ni leo. Kuna mtu ameniuzi sana, ametoa eneo lake na kumpatia mchungaji msumbufu. Na si mwingine ni Mama Sundi.
Mama Sundi katoa eneo. Haiwezekani katika kijiji hiki kujengwa kanisa. Litakapojengwa kanisa katika kijiji hiki, hatutafanikiwa mambo yetu
kabisa.
Huyu mtu anatakiwa ashughulikiwe haraka iwezekanavyo, tena apewe siku hizi mbili au ameshatoweka eneo hili.
Hiyo kazi naomba unipatie mimi, nitahakikisha mpaka kesho asubuhi imekwisha habari yake. Au mnasemaje washirika?
Hapana, sio kwamba siwaamini, nawaamini nyote, lakini hakuna asiyefahamu uwezo wa huyo binti. Kwa kazi hii namkabidhi huyo binti Milasha.
Ndiyo mkuu.
Nataka ndani ya siku mbili huyo Mama Sundi awe ametoweka.
Mkuu, nafahamu fika uwezo wangu nilokuwa nao. Hii ni kazi ndogo sana kwangu. Hakunaga mkate mgumu mbele ya chai.
Binti, kazi hiyo umeipewa, kaifanye kwa makini. Ukiifanya kwa mzamzaa, adhabu ambayo angestahili kupewa yule mtu itakuwa yako.
Mkuu, nafikiri unanifahamu vizuri. Hakuna kazi inayoshindikana mbele yangu.
Sawa. Na nyie watatu nawapa kazi. Huyo mtu aliyemleta mchungaji hapa kijijini anatakiwa apekechwe haraka sana. Na baada ya hapo sina budi kumtuma kikao hichi. Mkokile
Sakamwe.
Mkokile
Sakamwe.
Karibu.
Mama Sundi.
Be.
Wewe ndio umetoa eneo kwa ajili ya kujengwa kanisa hapa kijijini?
Ndio, nimetoa eneo kanisa lijengwe. Kwani tatizo liko wapi mimi nikitoa eneo?
Mama Sundi, ni marufuku kutoa eneo kwa ajili ya kujenga kanisa hapa kijijini. Nimesikia umetoa eneo kwa ajili ya mchungaji sijui ajenge hapa kanisa hapa kijijini.
Ina maana eneo langu mnanipangia?
Mama Sundi, nadhani umenielewa. Kama ukikaidi za kuchochea chochea kama kuni kwenye moto, Ikiwezekana utaingia ardhini huko Na kuharibu kizazi chako chote.
Tena?